Sababu yalishanenwa. Ndio maana unaweza kuona hata watu wengine wameajiriwa kabisa serikalini na wamekaa miaka yote, wamekula na pensheni na wanakuja kufa maskini. Jawabu sio kwamba hakuwa na mshahara. Jawabu si kwamba hajatembelea gari. Jawabu anga yake ilizungumza nini juu ya maisha yake? Ilishazungumza ni maskini na anaishia maskini. Kwa hiyo baba yetu Ibrahimu, maneno yaliyotumwa juu yake ndiyo yaliyokuwa maisha yake. Unakubaliana na mimi? Ibrahimu alibarikiwa, Ibrahimu alifanikiwa kwa sababu neno la Mungu lilitumwa juu yake na ikawa hivyo. Sasa tuangalie hawa vijana wawili wa Isaka.